Kutazama waweze kukujua kwanza, John anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rajabu Mohamed Nyange.
Nyangi. Unapatikana Buza kwa Lulenge.
Buza kwa Lulenge.
Kitu gani kilichokufanya mpaka ukaamua kuja kukaa kwenye tawi la Simba? Mnapiga story, mnakunywa kahawa pamoja kama hivi, eh? Wakati wewe ni Yanga afu hawa ni Simba.
Sisi na Simba sio maadui. Sisi ni watani na ni marafiki. Kama unavyojua hizi timu ilikuwa timu moja. Tumetokea mbali sana. Kwa hiyo shabiki wowote wa timu anayeleta uadui wa namna hiyo, huyo sio shabiki.
Sawa, nashukuru. Tuanzie kwa mtani wako hapo, umetoa naye sare pale Zanzibar, umekuja umetoa sare na Azam, umetoa sare na TRA, mara jana umetoa sare na Mtibwa. Hizi sare kwako, na wakati ulikuwa na uhakika 100% kwamba unaweza kubeba pointi 3 kwa kila timu, hii imetokeaje hapa mpaka mnaamua kuharibu, mnapoteza poteza, mnatoka na alama moja? Shida ni iko wapi?
Shida ipo hivi, sisi bwana tunaandamwa na injury. Wachezaji wetu kama unavyoona kikosi chetu sio kile kikosi ambacho sisi tunaamini kwamba tutaingia kwenye mapambano na tutatoboa. Wenyewe tuna wasiwasi, tunacheza tu tunajipa moyo, oh, tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Lakini tukiangalia nyuma ya pazia, sisi injury ni wengi sana. Nafikiri mpaka sasa hivi takriban kama watu wangapi wa injury? Kama sio 7 wamefika, wengi sana injury. Na mpaka juzi tena mechi ya juzi waliongezeka wawili. Jana namuona kama yule Israeli naye naona kama hana nyendo nzuri hata Pacome.
Kipindi Israel Mwenda anaingia kwako alionyesha kiwango cha hali ya juu sana, lakini sasa hivi kama ameanza kusuasua. Wewe unadhani shida ni iko wapi? Fitness au ni shida iko wapi?
Sisi tuna tatizo lingine ambalo kweli hilo ningelisahau. Tuna tatizo la fitness. Mwalimu wa fitness sisi bado hajafaulu vizuri, na ndio maana majeraha sisi yanatuandama sana.
Umetoka kutoa sare jana na Mtibwa, wakati ulitegemea kwamba umepata goli la mapema kabisa ukajua kabisa naweza nikaondoka na pointi 3, lakini dakika za jioni Mtibwa anakuja anachomoa.
Okay.
Matokeo kama jana wewe yamekupa kitu gani?
Yameniumiza sana. Okay, tumetoa sare na Mtibwa na tulitegemea tutashinda, ila waamuzi pia wanaingia kati hapo.
Hapo hapo kwa waamuzi hapo. Unadhani jana mwamuzi amechezesha sahihi au amekosea?
Kuna kidogo amesheki, ameyumba.
Sehemu gani kwa mfano?
Ameyumba. Kwa mfano sisi dakika za mwanzo tulipata penalty, unakumbuka? Aliingia nani? Tukapata penalty pale. Yeye akapeta.
Akisema endelea na mpira.
Kenani na mpira. Ile ya Djigui Diarra sina hakika sababu sijui kulewa, sijui na ile kona ilivyopigwa pigwa, mimi sikuona kama Djigui Diarra alipushiwa, sijui alifanywa nini, lakini kwa ujumla ile ya Djigui Diarra mimi sijaifuatilia sana.
Na Didi,
Ila kama ngoja, ila kama tungepata lile tuta alafu tukichanganya na lile goli letu, si tungekuwa na goli mbili. Wale hata kama wangekuja kuchomoa, sisi tungekuwa bado tuna pointi 3. Lakini hiyo mwamuzi kachangia. Mimi sio sizami kwa Djigui Diarra, ugomvi wa Djigui Diarra na mwamuzi huko mimi sipo. Mimi nipo pale kwenye lile penalti. Kwa nini waamuzi wanatuchangia kutunyima pointi 3? Kwa mfano mtani wangu amekosa pointi 3, kuna maamuzi yameyumbishwa kidogo. Na mimi kuna maamuzi yameyumbishwa kidogo, sisemi ya mbele huko. Sisi wenyewe labda tumedelay baadaye, wametuzoea wale watoto, maana wametuzoea. Walikuwa wanaogopa kupishana na sisi mpaka wanapishana na sisi sasa. Lakini sasa nikiangalia sana lile penalty wangetupa sisi. Sisi tungeweza labda kupata goli 2, wale wasingeweza kuchomoa, sisi tungepata pointi 3.
kwa ulikuwa na uhakika jana ungeondoka na pointi 3. Na pia tunakuja kwenye mechi ya Young Africans pamoja na Singida. Yule refali amefungiwa mizunguko 3 kwamba amekosea sheria 17, hajatafsiri vizuri. Je, unaamini kitu kama hichi?
Au ile mechi hujaangalia kwamba hujajua ni wapi alipokosea?
Ile mechi kwa kweli, kusema kweli sijaifuatilia.
Hujaifuatilia. Na pia tunakuja kwa mtani wako leo anacheza na TRA ambao wewe umetoka kutoa naye sare. Je, unamwombea mtani wako leo apoteze au unamwombea ashinde ili muweze kuendelea kufukuzana hapa?
Ya, mimi namuombea apotee.
Apotee. Kwa nini apotee?
Fujo zitakuwa nyingi mtaani hapa.
Na pia kuna mashabiki baadhi ya watu wanalalamika kwamba mmewafanyia fujo kipindi wameenda kucheza na Pamba Jiji Mwanza mpaka inapigwa mabomu na nini. Je, kweli kwa nini mnaleta fujo sehemu kama za watani zao?
Sisi tumekwenda kucheza na Pamba Jiji.
Mmeleta fujo kwenye mechi ya Simba na Pamba Jiji.
Sisi. Ujue hao kulalamika kazi yao. Huku Arusha wameshindwa wenyewe kucheza, maji yamejaa. Wasikae kule wakatulia, wamerudi haraka kama sio kuja kucheza mechi yetu na nani ni nini.
Unataka kuniambie kinachofanya Yanga isipate matokeo ni Simba kucheza mechi zenu?
Wanacheza.
Mimi nitaka nijue hapo.
Hawa wanacheza hawa.
Mimi nitaka nijue wanacheza sehemu gani labda.
Hao wanazicheza mechi zetu. Wana mbinu zao nyingi tu.
Sasa tupe hizo mbinu hizo tuweze kuzijua kwa sababu mimi sizijui.
Hiyo siri yetu sasa. Sisi tukisema tu wapi tuseme hapa, watagundua, watapanga mbinu nyingine ambazo zimejificha, wataendelea kutuumiza. Sasa sisi tunakauka nao tu hao.
Kwa hiyo nataka niambie kikosi chako kukosa matokeo pointi 3 kwa kila mechi, ina maana mtani wako ndo anasababisha.
Anasababisha na injury.
Pia tuangalie kwa mfano hii mechi ya Azam, wewe umetoa sare na Azam. Pia je, mtani wako ndo amecheza hiyo mechi?
Mechi ya Azam. Narudi pale pale. Mwamuzi pia alishiriki. Aliingia kati hapo. Na mtani pia mkono lazima atie.
Na kwa nini hapo kwa mtani hapo mbona usemi sababu ambazo mimi mwenyewe naweza nataka nizifahamu?
Kwa sababu ana kauli yake anasema nacheza nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sasa mtani anacheza nje ya uwanja, akicheza nje ya uwanja ndio anacheza mechi ambazo wanacheza wenzie.
Lakini kauli mlianzaga nyinyi wananchi kusema hivyo tunacheza nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Sisi kwa kweli hatupendani. Wao watacheza na sisi tutacheza vile vile.
Kumbe kwa hiyo wote ni ngoma draw.
Ngoma draw.
Nashukuru sana. Bwana, bado tunaendelea kupiga story na wanasimba wa tawi la Power hapa kwa Lulenge. Bwana, nimekutana na mwenyekiti. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Kwema. Kwa majina unaitwa nani?
Kwema kabisa. Mimi naitwa Ahmadi Athmani Ndenya.
Ni mwenyekiti wa tawi la Simba hapa kwa Lulenge.
Mwenyekiti wa tawi la Simba Power kwa Lulenge.
Nashukuru sana. Pia tunataka tujue machache na mashabiki wanaotazama sasa hivi wanataka wajue machache kuhusu mechi ya, tuanzie kwanza na Pamba Jiji. Kitu gani kilichosababisha mpaka mkatoa sare na Pamba Jiji, au mbinu za mwalimu zilikuwa finyu mpaka mkatoa sare na Pamba Jiji?
Hapana, sio finyu. Huu ni mpira bana. Mpira, matokeo ya mpira yana matokeo mangapi? Matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna sare. Kwa hiyo mpira 100% huwezi kuweka ushindi au sare au kufungwa.
Na sare. Okay.
Ninachoamini mimi.
Sawa, watani zenu pia wamekuwa wanalalamika kwamba mechi zao nyinyi mnacheza. Wewe kama mwenyekiti wa tawi, je, unaamini kwamba klabu yako inaweza kuwa inacheza mechi za watani zako?
Mimi nashangaa sana, sijui tunacheza vipi wakati wao wako 11 na timu nyingine 11. Kwa hiyo na 11 wengine wanakwenda uwanjani.
Ndio sijajua, ndio tunataka tupate maoni kwa wewe mwenyekiti ili tuweze kujua.
Hayo ni maneno tu bwana.
Ni maneno.
Maneno ya utani tu. Simba na Yanga utani, huu ndo utani.
Sawa, jana
Haukamiliki utani bila kumtania Simba au bila kumtania Yanga.
bila kutania. Oh, hayo ni utani.
Utani tu.
Sawa, bwana, jana pia wametoka kutoa sare na Mtibwa ambao wewe mwenyewe Mtibwa alikusumbua pale Isamuhyo. Wametoa sare na Mtibwa. Na leo pia wewe una mechi. Alivyotoa sare mtani wako jana, kuna watu wamecheka leo kwamba da, afadhali kwetu sisi wametoa sare, sisi tunaenda kuchukua pointi 3 kwa TRA. Je, una uhakika leo unaweza kuchukua pointi 3? Kwa sababu tukiachana na mechi ya leo tunaenda break ya FIFA by the way.
Ndio.
Je, tuzungumzie ya mtani wako sasa.
Ya mtani wangu ni sare mzuri sana kwangu.
Umefurahi?
Kwetu sisi wana Simba ni sare mzuri tunakoelekea kwenye ligi. Yaani ni mzuri sana.
Nakumbuka kipindi cha nyuma alitoa sare na TRA na wewe pia ilivyofuata ukatoa sare na Pamba Jiji.
Kuna neno walilolitumia hapo, si nadhani nimelisahau kidogo, ila nikikumbuka nitakwambia kwamba alisema jiwe alijazidi nini? Alijazidi nini sijui. By the way alitumia neno kama hilo pia, ambapo msemaji wa klabu yako aliwacheka sana watani zako kwamba wametoa sare. Pia wewe unalizungumziaje?
Sare ya Yanga ya jana
Nyuma ya TRA.
ya TRA. Huwezi kuzungumzia kitu. Bado tunarudi pale pale kwenye mada kwamba huu ni mpira bwana. Mpira unaweza ukaongea leo hivi, kesho ikawa sivyo.
Lakini najua kuna neno, kuna kitu unachokificha hapa.
Mimi ninge hapana, sifichi kitu. Hakuna neno kitu ninachokificha. Huo ndio ukweli wenyewe.
Hapo leo unaonekana una furaha sana.
Lakini la sana sana. Sasa ubingwa tayari. Haina shida.
Ubingwa?
Wewe angalia msimamo ulivyo tu. Mechi za Yanga alizocheza, alizopoteza na tulizopoteza sisi. Ubingwa uko njiani.
Wewe umepoteza mpaka sasa hivi mechi ngapi?
Moja.
Moja. Ambayo na timu gani?
Ni Azam.
Ambayo na pointi ngapi mpaka sasa hivi?
Kidogo sikumbuki vizuri. Ngoja.
Nikumbuka kama 27 hivi kama nakumbuka.
27.
Sio 27 28. Ambao upo nafasi ya 4. Si ndio? Kwa sababu amekuzidi JKT tatu, nafasi ya tatu. Upo nafasi ya tatu. Sasa vipolo unaweza kashinda vyote ndugu yangu.
Na vipolo vingapi?
Na ubingwa kwenda kuchukua.
Nakwambia tushajipanga.
Tuanzie kwenye hapa kwenye kwenda kwenye ubingwa hapa. Kipindi cha dirisha dogo umewaleta baadhi ya wachezaji wamekuja kuonyesha ladha ya mpira.
Ya mpira. Naam.
By the way, kuna mashabiki waliokuwa wamekata tamaa kwamba Simba ndio imepotea, lakini kuna sasa hivi wameanza kuhamasika.
Sawa.
Je, wewe kama mwenyekiti wa tawi unazungumziaje hapa lengo kwamba tuelekee kwenye ubingwa huko?
Mimi matumaini makubwa na usajili mdogo tuliofanya wa wachezaji hao waliokuja. Kabisa, na matumaini makubwa ya kuchukua ubingwa. Na msimamo wa mtani wetu anavyokwenda, amekwisha.
Kwa mfano Anicet Oura amekuwa ni mchezaji mmoja ambaye anaogopeka kwa kila na kila beki. Unamzungumziaje pia huyo mchezaji? Nani kwanza aliyemleta?
Aliyomleta. Wewe unataka aliyomleta au hatari ya mchezaji?
Nataka aliyemleta ili nimpongeze.
Tumpongeze tu aliyomleta.
Aliyemleta.
Haina haja kumtafuta tumjue na nini.
Sawa, tuzungumzie.
Haina haja. Ile yule ni mchezaji wa Simba, amekuja kuitumikia Simba na anaitumikia kikweli kweli Simba.
Bwana, maneno yako kidogo yamekuwa yanawapa furaha na ndugu zako waliokuwa karibu hapo kwa siku ya leo.
Ateke nini? Lazima afurahi. Hata Yanga wanafurahi.
Hadi mwananchi anafurahi.
Huyo ulomtaja.
Imekuwa ni tamaduni ya ninyi kunywa kahawa pamoja, lakini kuna matawi mengine ambayo yanakuwa yanawabagua hawa mashabiki wa Yanga kwamba nyinyi wa Yanga huko kwenu na nyinyi sisi wa Simba tunabaki sehemu yetu, ila hapa kwenu imekuwa tofauti kidogo.
Hapana.
Tupe siri hapo.
Sisi hilo tumelipinga kabisa. La ubaguzi wa Yanga na Simba kwenye tawi letu hapa tumelipinga kabisa. Sisi ni wamoja, sisi ni ndugu, tunaishi Buza. Mpira usitufanye sisi tutengane.
Sawa, kwa kumalizia, ndugu mwenyekiti, maneno matatu tu kwa mashabiki na mechi ya leo pia kiujumla.
Mechi ya leo tunashinda.
Nashinda.
Tunashinda. Tunashinda kwa msimamo uliokuwepo kwenye ligi. Tunashinda.
Pia semaji la TRA anasemaje kwamba nyinyi mmekuwa wepesi.
Hata mechi ya jana
Mmekuwa wepesi, yani mnafungika. Yeye unasema kweli leo unaenda kuchukua pointi 3 kwa TRA?
tumekuwa wepesi kufungika. Tumefungwa mechi ngapi?
Sijajua, lakini yeye amesema mmekuwa wepesi.
Si kweli. Si hayo ni maneno yake.
Ni maneno yake.
Ni maneno yake.
Bwana, nashukuru ndugu zangu.
Asante. Asante.
Asante bwana, naitwa MC Mdu kutoka The Rain Media. Hapa tuko kwenye kitaa cha Lulenge. Tunamaliza kipindi mpaka wakati mwingine. Chao.